Uingereza inaweza ikatuma wanajeshi wake huko nchini Ukraine. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa ulinzi wa Uingereza Bwana John Healey. Hata hivyo, Bwana Healey amependekeza kuwa wakufunzi wa kijeshi wa Uingereza wanaweza kutumwa nchini Ukraine kutoa mafunzo kwa jeshi la nchi hiyo. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la The Times ambalo limeripoti. Healey alisema kuwa London inapaswa kufanya zaidi ili kurahisisha programu iliyopo ya mafunzo na kuirekebisha vyema kulingana na mahitaji ya Kiev. Tangu kuongezeka kwa mzozo wa Ukraine mnamo Februari mwaka 2022, Uingereza imeibuka kama moja ya waungaji mkono wakuu wa Kiev, ikiwa imetayarisha makumi ya maelfu ya wanajeshi wa Ukraine kwenye ardhi yake tangu wakati huo. Zaidi ya hayo, kulingana na gazeti hilo la kila siku la Uingereza, nchi hiyo imepeleka idadi ndogo ya wanajeshi nchini Ukraine kusaidia mafunzo ya matibabu. Katika miezi ya hivi karibuni, viongozi wa nchi kadhaa wanachama wa NATO wameelezea wazo la kutuma wanajeshi wa Ukraine katika uwezo wa mafunzo na usaidizi. Katika makala yake ya Jumatano, gazeti la The Times lilimnukuu Healey akisema alipokuwa ziarani Kiev kuwa Uingereza inapaswa kufanya mafunzo yake sawasawa kwa kile wa Ukraine ambacho wanakihitaji. Amesema wa Ukraine wanahitaji kupata mafunzo ya kijeshi ambayo yataweza kuhakikishia usalama wao. Hata hivyo, amesema kwamba tunahitaji kurahisisha upatikanaji wa Ukraine na tunahitaji kufanya kazi na wa Ukraine ili kuwasaidia kuhamasisha na kuhamasisha waajiri zaidi, aliongeza. Alipoulizwa na gazeti hilo ikiwa hilo lingehusisha wakufunzi wanajeshi wa Kiev katika nchi yao ya asili, Healey alikataa kutoa jibu la uhakika, akiahidi tu kutazama popote wawezapo ili kujibu kile ambacho wa Ukraine wanataka. Kulingana na shirika la habari la BBC limenukuu vyanzo ambavyo havikutajwa, ambapo waziri wa ulinzi ameweka chaguo hilo mezani wakati wa safari yake ya Kiev. Healey alisisitiza kwamba Urusi inashindwa kushinda katika vita hivyo, akiongeza kwamba tunaweza kuweka shinikizo zaidi kwa Moscow. Mwezi uliopita gazeti la Ufaransa la Le Monde liliripoti kwamba Uingereza na Ufaransa zimeanzisha upya mazungumzo ya kupeleka wanajeshi Ukraine. Mapema mwaka huu, Rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron alisema kwamba hatakataa hali kama hiyo. Hata hivyo, nchi nyingi na wanachama wa NATO zilikataa haraka pendekezo lake. Hata waziri wa ulinzi wa Estonia, mmoja wa wafuasi wenye bidii wa Kiev, ameonyesha hamu kidogo ya kutumwa kama huko. Pevkur alisema mwishoni mwa Novemba kwamba hatari za hatua kama hiyo zingezidi faida. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alibainisha wakati huu kwamba kwa sasa hakuna makubaliano kati ya nchi za magharibi kuhusu kutuma wanajeshi wa Ukraine na kupuuza wale wanaojadili hatua hiyo kama wagomvi. Rais Putin hapo awali alionya kwamba kutuma wanajeshi kunaweza kusababisha mzozo ukawa mkubwa barani Ulaya na mzozo wa ulimwengu kwa ujumla.